اتحاد علماء إفريقيا في كينيا، عضو تأسيس الاتحاد علماء إفريقيا، والذي ألقي القبض عليه من طرف رجال الأمن رئيس اتحاد علماء إفريقيا في كينيا الأستاذ حسن ندوا. نطالب رئيس الجمهورية كينيا أن يتكلم مع جهات المعنية لإطلاق سراحه، هذا الذي نطالب.
وهل هناك أي جهة أنتم تتهمونه؟
نحن نتهم الجهات الأمنية، هذه الجهة المعنية في هذه القضية.
وهل هناك أي يعني إثباتات أو أي شكوك أنه؟
كثيرا من الناس يعني ألقى القبض عليهم، وفي النهاية اتضح أن رجال الأمن هم الذين كانوا وراء هذا الأمر. Tuko hapa kuitaka serikali ifanye haki kwa wakili na mtaalamu ambaye ni mwalimu katika university Profesa Hassan Nandwa aliyeshikwa mpaka sasa hivi hakujajulikana kwa nini ameshikwa. Sisi twaitaka serikali, twamtaka Rais Uhuru Kenyatta aingilie kati, kwa sababu hii nchi ina mahakama, ina nidhamu. Ikiwa mtu yoyote amefanya kosa lolote, basi kufuate nidhamu za kisharia, za kikanuni, sio watu washikwe kiholela. Twataka yeye aachiliwe, sio yeye tu, na Waislamu wote walioshikwa ambao wamepotezwa twataka waachiliwe. Waislamu wote waliopotezwa twataka waachiliwe, sababu sisi tuko katika nchi twaamini kwamba rais aweza kutoa direction sasa hivi Profesa Hassan Nandwa akaachiliwa. Kwa hivyo sisi twamuomba rais aseme na vyombo vya usalama huyu bwana aachiliwe, kwa sababu sisi twaona hii ni dhulma twafanyiwa Waislamu, bali hata Wakenya wengine, kwa sababu hili jambo la kupotezwa sasa limeenea, limekuwa ni watu wengi wanaopotezwa. Kwa hivyo ombi letu, tunaungana na wanazuoni wa Kiafrika wote, akiwa huyu ni chairman wetu katika Kenya. Kwa hivyo huyu ni mtu anaheshimika kiulimwengu, Kiafrika mzima anatambulikana. Huyu ni chairman wa wanazuoni wa Kenya, wa Afrika mzima. Kwa hivyo si haki mtu kama huyu kudhalilishwa kinamna yoyote. Ikiwa kuna sababu ya makosa yoyote aliyofanya kwamba anamwakilisha mtu, serikali ilikuwa haitaki mtu yule aakilishwe, basi serikali yataka iseme fulani akishikwa, lawyer asiingilie kesi ya mtu fulani, tuambiwe. Lakini kushikwa watu kiholela, hili hatulitaki, na tunataka president aingilie katika masala haya. Wassalamu alaikum.